Kiufupi leo tumekuwa na baraza na tukijadili mgawanyo wa maeneo mbalimbali ya kiutawala zikiwemo kata, mitaa, lakini pia ikaenda mpaka katika jimbo. Na kama mnavyojua Temeke, hasa Mbagala, kuna wakazi wengi sana, wakazi wa kuzaliwa, wakazi wa kuhamia. Na kwa takwimu za haraka Mbagala na Temeke wanazaliwa watoto 140 katika kila siku iendayo kwa Mungu. Sasa kutokana na ongezeko kubwa la watu maeneo ya Chamazi na mengineyo, katika vikao vyetu mbalimbali limekuwa ni hoja za waheshimiwa madiwani na wabunge kwamba tuweke maeneo mapya ya kiutawala. Kwa hiyo leo tumepitisha mipango ya awali ya kata mbalimbali mpya, lakini pia na jimbo jipya. Kwa mfano katika kata hizi mpya tumeona tutakuwa na kata ya Mkondogwa, lakini pia kata ya Mbande, hizi tutazikata kutoka kule Chamazi. Lakini pia Kongowe tutapata kata ya Mikwambe na kata ya Kongowe zitakuwepo, na Tuangoma yenyewe itaendelea kuwepo. Lengo kubwa ni kusogeza huduma kwa watu. Kwa mfano tunapozungumza jimbo, mbunge wa jimbo huwa ana pesa ambazo anazipata kwa ajili ya jimbo husika. Sasa chukulia kwa mfano Mbagala peke yake ina watu takribani 900,000 kwa sasa. Na mbunge wa jimbo yawezekana akawa anapata mgao wake sawa na mbunge mwenye jimbo lenye watu 100,000. Kwa hiyo katika watu 900,000 mbunge akija kuleta kinakuwa ni kama kakitu kadogo sana ndani ya watu wengi. Kwa hiyo tunavogawa tuna mategemeo, kwa sababu mbunge kuna mifuko ya barabara kwa ajili ya jimbo na fandi mbalimbali zinazokwenda katika jimbo. Kwa mategemeo yetu tukiongeza idadi ya viongozi na maeneo mapya ya kiutawala tutawasogezea watu zaidi huduma. Lakini kwenye kata tukiongeza kata mbalimbali, mfano kata ya Chamazi na watu 200,000 na watu 200,000, kumweka mtendaji wa kata kuwa mmoja ni kutokuwa na ufanisi katika kazi, hawezi kuwahudumia watu wote. Kwa hiyo tumeongeza, na maana tutaenda kuziongeza kamati za maendeleo katika eneo lile. Kila kata unajua ina mpango wa kupata shule, kila kata ina mpango wa kuwa na kituo cha afya. Kwa tunapoongeza maeneo mapya tunasogeza zaidi huduma kutokana na mipango ya serikali kuu ya kwamba kila kata iwe na shule yake. Sasa Chamazi na watu 200,000, je, tukiipelekea shule moja itakuwa iko sawa kweli? Inakuwa haiko sawa. Mbagala na watu 900,000, tukisema tuna mbunge mmoja amepata fandi ya jimbo moja, lakini yapo majimbo yana watu 100,000, 200,000. Kwa hiyo Mbagala peke yake unakuta ingewezekana kuwa hata majimbo 6 au 7, lakini ni moja. Kwa hiyo tunavotanua, lengo ni kusogeza huduma kwa watu, sio kwa ajili yetu sisi, sio kwa ajili ya siasa, ni kusogeza huduma kwa watu, sababu siasa inawezekana hata sie wakati atakapofanikiwa hayo inaweza kuwa tupo katika siasa. Fupi jambo hili tunaongeza wawakilishi watakuwa kwenda kuwasemea wananchi katika serikali kuu, sababu wananchi ni wengi na wamekusanyika eneo moja. Kuwa na mwakilishi mmoja inawezekana sauti zote zisisikike vizuri. Kwa hiyo tukiongeza wawakilishi kwa upande wa madiwani, wabunge, wenye viti wa mitaa, tutakuwa tumetanua wigo wa sauti za watu kufika mbali. Na ikumbukwe haya ni mapendekezo tu, na halmashauri ni wajibu wetu kukaa na kupendekeza chochote tunachoona kinafaa, kisha kitapanda katika mamlaka nyingine, itafika final huko mwisho. Kwa sisi hatuwezi kukwepa wajibu wetu wa kupendekeza kitu, kwa lazima tupendekeze na ngazi nyingine zinaendelea, kadri itakapofika mwisho tutajua itakuwaje.
Naitwa Mariam Mtemvu, ni diwani wa viti maalum, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya huduma za jamii. Ililofanyika leo la mapendekezo ya baadhi ya mitaa kwenye kata pamoja na mapendekezo ya kuomba jimbo. Kitu kikubwa kabisa ambacho kinaweza kusaidia ni namna ya kuwafikia wananchi, hasa katika maendeleo mbalimbali ya kijamii, huduma za afya, za maji, za elimu inakuwa ni rahisi. Eneo linapokuwa kubwa, kiongozi kulisemea na kulifikia kwa wananchi inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kutokana na wingi wa watu, inabidi lazima huduma hizi viongozi na wenyewe waendane na wingi wa wananchi ambao wanakaa eneo husika. Hiyo ndio jambo kubwa. Na kifupi binafsi katika jimbo la Temeke ni kata moja tu ya Vituka ambayo imepata mitaa miwili, mtaa wa Umoja pamoja na mtaa wa Mshikamano. Hili nao limekuwa faraja, maana walikuwa wanaliombea sana.
Majina naitwa Jasdeep Singh Babra, ni diwani wa kata ya Keko kupitia Chama cha Mapinduzi, na leo tarehe 10 mwezi wa kwanza tumekutana kwenye baraza kupitisha mapendekezo ya kuzigawa baadhi ya kata, lakini pia kuzigawa majimbo.
Na tumeona umuhimu wa kufanya hivi ili tuweze kuwafikia wananchi kwa huduma za kijamii, lakini pia maeneo yetu yaweze kutawaliwa kwa kirahisi. Maana ukiona kuna baadhi ya majimbo yetu yana zaidi ya watu 800,000. Sasa 800,000 kwa ajili ya kiutawala, lakini pia kuwafikia wananchi wote kwa huduma za kijamii na kwa changamoto kubwa sana. Kwa hiyo tunawashukuru wataalamu wetu wa manispaa, lakini pia tunaishukuru TAMISEMI kwa ajili ya kutupatia miongozo, lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa yale ambayo anatupatia katika majimbo yetu na kwenye makata yetu ya Temeke.
Naitwa Christopher Kabalika Mwansaso, mimi ni diwani wa kata ya Sandali. Leo tulikuwa na kikao maalum ambacho tulikuwa tunajadili na kupitia mapendekezo ya ugawaji wa majimbo, kata na mitaa katika halmashauri yetu ya Temeke. Kwa kweli, kwanza nishukuru na kupongeza kikao cha mheshimiwa madiwani. Tumekwenda vizuri, tumetoa mapendekezo yetu. Yote haya tumewafanya kwa sababu ya tija ya kuwafikia wananchi kwenye huduma za kijamii. Unapoona kata kama Chamazi kuwa na watu zaidi ya 700,000, si sehemu ndogo. Sehemu kama hiyo hatuwezi kuiacha hivyo. Sisi kama madiwani kupitia vikao stahiki tumeona ni vyema sasa tutoe mapendekezo haya ili halmashauri yetu iweze kuwa na tija, lakini kikubwa wananchi wetu waweze kupata huduma zinazostahili kulingana na wingi na mazingira yao. Yako mapendekezo ya jimbo la Mbagala kuwa majimbo mawili, lakini ziko kata kwa mfano Twangoma, Chamazi, lakini iko mitaa ambayo inaongezeka katika kata zetu. Jambo lote hili sisi tunalifanya kuona kwamba liweze kutuletea tija kwenye utoaji wa huduma. Mwisho nishukuru serikali yetu inafanya vyema, na ndio maana mara kwa mara inatoa miongozo ya kufanya mambo kama haya. Sisi kama halmashauri ya Temeke tuko tayari, kwa sababu kazi yetu kubwa ni kuwafikia na kuhudumia wananchi, na lazima tuupige mwingi kama vile Simba Sports Club kule Mapinduzi inavyopiga mwingi.